Tunaangalia regulation, concept ya regulation. Mwili wa binadamu unahitaji a certain condition ambayo inaweza ikawa favorable condition kwa ajili ya reaction mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya mwili, kwamba ili maisha yaweze kutokea lazima kuna kuwepo na reaction ambazo zina take place ndani ya mwili wa binadamu, na hizo reactions zinatengeneza a certain product ambayo hiyo product ndio inaweza ikasababisha maisha yakaendelea. Yaani kwamba ili mwili uweze kufanya kazi tofauti tofauti unahitaji kuwa na nguvu fulani ambayo inapatikana katika hizo reaction ambazo zina take place ndani ya mwili wa binadamu. Kwa mfano kuna reaction kama ukiangalia katika respiration process kunakuwa na reaction kati ya glucose and oxygen ambayo inatengeneza ATP energy. Kuna kuwepo na water and carbon dioxide. Ukiangalia the function of ATP energy is to provide energy in the body of human being. Kwa hiyo ili mtu aweze kukimbia anahitaji energy, mtu aweze kufanya kazi yote anahitaji energy. Sasa hizo reactions zinatokea ndani ya mwili wa binadamu kutokana na condition fulani ambayo inaruhusu zile reactions ziweze kutokea. Kwa hiyo na tunapozungumzia reaction ambazo zina take place katika mwili wa binadamu, maana hizo reactions zinakuwa facilitated na enzyme. Sasa hao enzyme ambao wapo ndani ya mwili wa binadamu wana work best katika condition fulani. Mfano, enzyme ambao wapo ndani ya mwili wa binadamu wana work best katika condition ambayo temperature lazima i range katika degree of Celsius, maybe inaweza ikaanzia 36.9 maybe up to 39 degree of Celsius. Kwa hiyo ni range ambayo enzyme wanakuwa active form. Sasa temperature ya mwili wa binadamu ikiwa below 36, maana yake wale enzyme wanakuwa inactive form. Pia temperature ikizidi 38, hii hawa enzymes wanaweza kuwa destroyed, kwa hiyo wanakuwa denatured. Hawawezi wakafanya nini? Hawawezi wakafanya kazi zao vizuri kwa sababu ile temperature inakuwa imezidi above the normal. Sasa kwa hivyo basi, kutokana na hizi condition kwamba ili enzymes, I mean ili enzymatic reactions take place vizuri katika mwili wa binadamu, manake kuna condition ambayo lazima mwili utengeneze. Kwa mwili wa binadamu mwenyewe automatically utafanya some mechanism kwa ajili ya ku defeat hiyo change of what? Change of environment. Kwa kuna internal environment na kuna external environment. Internal environment ndio inaweza ikawa kwa tunakuwa na determine, maybe for instance tunaweza kuangalia temperature, na external environment ni mazingira sasa ya nje ambayo yanaweza yakasababisha internal environment na yenyewe pia ikafanyaje, ikabadilika. Kwa hiyo external environment, mazingira ya nje yakibadilika, condition ya nje huku ikibadilika, pia inaweza ikasababisha internal environment ya mwili wa binadamu pia ikafanya ikabadilika. Sasa tunapozungumzia regulation, tunasema regulation is the process whereby the body of organism does various mechanisms in order to maintain the constant of material in the body. Kwa regulation tunazungumzia ku maintain the constant of material in the body. In the process whereby the constant material in the body is maintained. Kwa kunakuwa na constant, a certain material, maybe kuna aina fulani ya material ambayo inabidi yawe constant, yasizidi. Sasa tunasema kwamba regulation is the process of maintain constant material in the body. The process of maintaining constant material in the body. Kwa hiyo material ambayo yanakuwa lazima yawe constant, yasizidi au yasipungue, tunaweza tukaangalia ikawa ni temperature, pia inaweza ikawepo water and salt, pia tunaweza tukaangalia sugar, the level of sugar. Sasa tuanze na temperature. Tunapogusia temperature, tunahitaji kuwa group organism katika magroup mawili. Kwa sababu organism wanatofautiana, viumbe wanatofautiana mechanism zao ambao wanazifanya kwa ajili ya kuprotect the change of what, the change of temperature katika miili yao. Kwa kutokana na huo utofauti wa miili yao kufanya mechanism tofauti tofauti, wameweza kuwekwa katika makundi mawili. Kwa tunapozungumzia temperature, tunakuwa na organism ambao tumeweka katika makundi mawili. Kwa kunakuwa na organism ambao wao tunawaita poikilothermic au poikilotherms. Poikilothermic au poikilotherms, hawa ni organism ambao wenyewe Miili yao tunakuwa tunaita invertebrate, kwamba wanakuwa hawana uti wa mgongo. Most of them ni wanakuwa hawana uti wa mgongo, na kuna wengine ambao wa amphibians and reptiles ambao na wenyewe tunawa include katika poikilotherms organism. Sasa hawa poikilotherms organism wao sifa yao kwenye swala zima la temperature regulation, wao wenyewe temperature yao ya mwili huwa inabadilika kutokana na mazingira yanavyobadilika. Kwa mfano kama ukienda katika jangwa unakuta kuna organism ambao wanapatikana mle, mfano kama mijusi ambao wanapatikana katika majangwa, wao unakuta wakati wa mchana wanakuwa na damu yao inakuwa na joto kubwa sana, ambao tuna huwa inakadiriwa kufika mpaka 40 degree of Celsius joto lao. Pia inapofika usiku damu yao inaweza ikashuka, maana kwa kawaida sehemu ya jangwa mchana kunakuwa na joto kubwa, alafu usiku kunakuwa na baridi kubwa. Kwa basi wakati wa usiku joto lao la mwili linaweza likashuka hata likarange kwenye 15 degree of Celsius na bado akaendelea kusurvive. Kwa sasa hawa wenyewe poikilotherms organism, maana yake joto la mwili linabadilika kutokana na mazingira yanavyo change hiyo temperature. Kwa sababu poikilotherms organism, these are organisms whose their body temperature change according to the environment, I mean according to the temperature of the environment. Kwa hawa wana depend na temperature ambayo ipo katika nini? Katika environment. Na hawa organism tumesema kwamba wao wenyewe enzymes wao wanakuwa wako active hata kama ikiwa temperature imekuwa below, wenyewe wanaweza enzymes wao wanakuwa active na maisha yanaendelea. Pia hata temperature ikizidi bado wale enzymes wanakuwa na uwezo wa kusurvive katika hizo condition. Kwa hiyo poikilotherms organism ni organism ambao wana uwezo wa kubadilika temperature, yani the body of temperature ya miili yao ina uwezo wa kubadilika kutokana na mazingira vile ambavyo yanabadilika. Kuna organism wengine ambao tunaita homeotherms. Sasa hawa homeotherms organisms, hawa ni organism ambao tunaita vertebrate organism ambao wale wanakuwa na uti wa mgongo. Kwa mfano tunaweza tukamchukua binadamu tukaweka mfano wa homeotherms organism. Sasa hawa homeotherms organism wao wenyewe wana miili yao inafanya mechanism ya kudefend the change of what of temperature, kwamba hata kama mfano labda mazingira yakabadilika, labda temperature ikapanda katika mazingira, miili yao itafanya mechanism tofauti ndani ya, I mean, itafanya mechanism mbalimbali kwa ajili ya kudefend the change of what of temperature. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa wenyewe wanaendelea kuweka constant, I mean the constant what, the constant internal environment. Hawa tunasema kwamba these are organisms whose maintain the change of what, the change of temperature regardless even, I mean regardless of the change of what of temperature in the environment, kwamba wenyewe hawa wana uwezo waka maintain the change of temperature hata kama ikitokea labda katika mazingira ya kawaida temperature imefanyaje, imechange, wana uwezo wa kumaintain. Sasa hawa tutawaangalia zaidi homeotherms organisms, tutawaangalia zaidi kwa sababu tunahitaji kusoma mechanism ambayo miili yao inafanya kwa ajili ya kudefend the change of what, the change of temperature. Let's look for mechanism of temperature regulation of homeotherms organisms during the hot period. Wakati wa joto tunataka kuangalia mechanism ambayo miili ya hao organism aina ya homeotherms vile ambavyo wanafanya kwa ajili ya kudefend the change of what, the change of temperature. Sasa during hot tunakuwa na mechanism ambao tunaizifanya sisi ambao ni vertebrate organisms ambao wale wana uti wa mgongo ambao tumeweka katika kundi la homeotherms organism. Wana wa organism kama hao wanafanya process ambayo tunaita sweating process. Hii sweating process ni mechanism ambayo mwili automatically unafanya wakati wa joto linapokuwa limezidi. Tunasema during the hot, maana yake pale ambapo mazingira yanakuwa yameshakuwa yame develop, I mean temperature inapokuwa imezidi, kwamba ili mwili uweze kurudi katika normal condition, maana yake organisms mwili wake lazima uta undergo hii process ya nini? Process ya sweating process. Sweating process ya sweating process inatokea vipi? Hii inatokea pale ambapo the sweating gland inapotengeneza sweat, na inapotengeneza sweat kwa wingi. Kwa nini inatengeneza sweat kwa wingi? Inatengeneza sweat kwa wingi ili kwamba sweat inapokuwa ina evaporate kutoka nje huwa inaleta cooling effect, na tunafahamu kwamba evaporation it is bring about cooling effect. Kwa hiyo hii sweat gland itatengeneza sweat, itatengeneza jasho. Kwa hiyo jasho ambalo itatengenezwa kwa wingi, nia yake kwamba ile jasho liweze kuevaporate, kwa sababu jasho linavyo evaporate katika the surface of skin huwa inaleta cooling effect. Na hii sweat gland kwa nini inatengeneza hiyo sweat? Kwa nini inatengeneza majasho? Kuna Kuna upande wa ubongo ambao unakuwa responsible for the regulation of what? Regulation of temperature. Au huo upande wa ubongo ambao unadili na regulation of what? Regulation of material in the body. Huo upande wa ubongo unaitwa hypothalamus. Huo hypothalamus ni upande ambao unakuwa responsible for what? For body temperature. For body regulation, kueleza kama ni temperature na vitu vinginevyo. Sasa hypothalamus inapo detect kwamba kuna utofauti, there is change of temperature, maybe there is change of what? There is change of what? Of course tunaweza kusema there is change of temperature katika mazingira. Inapoweza kudetect hiyo ubongo wa hypothalamus, maana yake utapeleka information katika muscles ambazo zinahusika na hiyo regulation. Kwa moja kwa moja hypothalamus itapeleka katika sweat glands. Maana yake sweat glands itatambua kwamba kuna change of what? Change of temperature. Maana yake kwamba kuna temperature ime increase above the normal. Kwa hiyo ile sweat glands baada ya kupokea information kutoka katika hypothalamus, the part of brain, hii sweat glands itaanza kuproduce sweat. Baada ya hapo hii sweat itaanza kuevaporate, na itakapokuwa ina evaporate italeta cooling effect. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mechanism ambayo mwili wa organism unafanya. Mechanism nyingine tunasema ni decreasing of metabolic rate. Kwa nini metabolic rate inakuwa inatakiwa ipunguzwe wakati wa joto? Tukichukulia mfano one example of metabolic rate na metabolic activity, tunakuwa na respiration. Hii respiration tunasema kwamba respiration is the process whereby the food is broken down in order to release energy. Sasa respiration huwaga food ina chakula kinavunjwa vunjwa, mwisho wa siku chakula kina provide energy. Sasa ile energy ambayo inakuwa inaachiliwa, ile energy inakuwa ina uwezo ku increase heat au ku raise the temperature of what? The temperature of the body. Na tukiangalia kati ya reaction ya glucose and oxygen, huwa tunakuwa na end product ambayo ni ATP energy na tunakuwa na carbon dioxide in the water. Sasa ile ATP energy maana yake ikiwa inaletwa kwa haraka au ikiwa inaletwa kwa kiwango kikubwa katika mwili, maana yake kutakuwa na uwezekano wa ku raise the body temperature. Kwa hiyo mwili automatic lazima utapunguza hii process ya respiration, kwa sababu mwili utakapopunguza the process of respiration, kutakuwa na uhakika kabisa kwamba na production of ATP energy na pia nayo itafanyaje, itapunguzwa. Kwa hiyo sasa production of ATP energy ikishapunguzwa, maana kutakuwa na uwezo wa ku maintain the raise of what, the body temperature. Kwa hiyo hii ni mechanism ambayo inakuwa inafanywa wakati wa joto unapokuwa limezidi zaidi ya kile kiwango ambacho kinatakiwa. Mechanism nyingine tunasema relaxing of hair erector muscles. Relaxing of hair erector muscles. Sasa hii relaxing of hair erector muscles inatokea baada ya temperature ikishakuwa imezidi, kwamba hii kuna hairs ambazo kuna vinyweleo ambavyo vipo katika skin, the surface of skin kunakuwa na vinyweleo. Sasa hivi vinyweleo huwa wakati wa joto, maana joto likishazidi tunakuwa na zile erector muscles. Kuna vitu ambavyo vinaitwa erector muscles vipo ndani ya hii ngozi. Sasa zile erector muscles zikishaona kwamba kuna increase of temperature, maana yake hizi erector muscles zita relax. Zinapo relax, maana yake zitaruhusu hivi vinyweleo viweze kulala, vifunike hii ngozi. Sasa vinyweleo vinapolala, vitakapolala vile vinyweleo, maana yake vitaruhusu upepo ambao una coldness kuweza kutua katika nini? Katika skin. Kwa hiyo ile cold air inavyoweza ku reach the surface of skin, maana yake inaweza ika provide coldness. Maana yake ile cold air ita provide coldness katika nini? Katika skin. Kwa hiyo ni moja kati ya mechanism ambayo mwili unafanya. Pia kuna mechanism nyingine ambayo tunaita panting. Hii panting ni especially kwa dog. Mbwa ndo anafanya process ya panting. Panting, mbwa anakuwa wakati ambapo mwili wa mbwa unapokuwa umedetect kwamba there is change, there is increase of temperature, huwa anapanua mdomo, anakuwa na breathe out akiwa amepanua mdomo. Pia anakuwa anatoa mate katika ulimi. Sasa kile kitendo cha kupanua mdomo akiwa na breathe out, anakuwa anatoa energy, anakuwa anatoa ile energy ambayo heat energy inakuwa inatoka katika mdomo wake. Kwa hiyo the way anapokuwa na breathe out ndivyo ambavyo anazidi kupunguza, anapozidi kuregulate the temperature of the body. Na pia katika ulimi wa mbwa huwa unatoa mate. Sasa yale mate yanakuwa yana evaporate, na yanapokuwa yana evaporate vile huwa yanaleta cooling effect. Kwa hiyo hii ni mechanism ambayo inafanyika especially kwa dog. Tumalizie mechanism nyingine ambayo inaitwa vasodilation. Hii vasodilation ni mechanism ya kuregulate temperature of the body during the what?
Vasodilation hii inatokea kwamba ni mechanism ambayo mwili utafanya process ya widening of blood vessels, kwamba zile blood vessels, mishipa ya damu itatanuliwa, na inapokuwa inatanuka mishipa ya damu, maanake itaruhusu kiwango kingi sana cha damu kuja kufikia katika level hii ya skin surface, kwamba kile kiwango kikubwa cha damu ambapo kitakapofikia hii level ya skin surface, manake kitasababisha au kitawezesha heat ambayo inapatikana ndani ya damu iweze ku escape katika mwili wa binadamu kwa kutumia njia ya convection and radiation. Kwa hiyo hii ni mechanism ambayo wakati wa joto utakuta mtu mishipa imetoka sana. Ile mishipa inapokuwa imetoka vile, ile ni mechanism ambayo mwili unafanya kwa ajili ya kuregulate temperature, kwamba itaruhusu damu, kiwango kingi cha damu kiweze kusogea eneo la karibu na skin surface, kwa sababu damu itakapofikia eneo la karibu ya skin surface, heat ambayo ipo ndani ya huyu binadamu itakuwa ina uwezo wa kuescape kwa kutumia njia mbili ambayo kuna radiation and convection. Tunaangalia kipande kingine ambacho kinasema mechanism of body regulation of temperature during cold. Wakati wa baridi pia napo mwili unahitaji ku maintain temperature ili enzymatic reaction ziweze kutokea katika mwili. Tunasema wakati wa baridi mwili utafanya mechanism ambayo tunaita vasoconstriction. Vasoconstriction. Hii vasoconstriction tunasema is the process of narrowing the blood vessels, kwamba hii blood vessels zinakuwa narrowing, zinapunguzwa ile shape, ule size yake, yani kule ule uwezo wa kureach the skin surface, kwamba zile blood vessels zitatumbukia, zitasink kwenda katika body of human being, zitatumbukia kwenda ndani kwa ajili ya kuzuia heat, I mean damu isiweze ku reach the skin surface, kwa sababu damu itakapo reach the skin surface itasababisha heat iweze kuondoka in terms of radiation and convection. Kwa sasa hii vasoconstriction huwa inatokea wakati wa baridi. Unakuta kwamba wakati wa baridi huwezi kumkuta binadamu anaonyesha mishipa. Hiyo ni kitu sio rahisi, kwa sababu mwili unakuwa unafanya mechanism kwa ajili ya ku conserve the heat in the body. Another mechanism is increasing of metabolic activities. Increasing of metabolic activities. Metabolic activities hapa tunachukulia mfano wa respiration, kwamba kutakapotokea kwamba kuna kiwango kidogo cha temperature katika mwili, maanake mwili automatically lazima utafanya ita increase the rate of metabolic activity, kwa sababu vile ambavyo the rate of metabolic activity itakapokuwa imeongezwa, maanake kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kuprovide ATP energy. Sasa ile ATP energy inapokuwa imetengenezwa ndani ya mwili, maanake itakuwa na uwezo wa ku increase the amount of temperature in the body. Pia hii ni moja kati ya mechanism ambao mwili unakuwa unafanya. Na mechanism nyingine tunasema ni contraction of hair erector muscles. Tunasema I mean contraction of hair erector muscles, kwamba zile erector muscles, zile hair zitasimama, hizi hair ambazo zinapatikana katika surface of skin zitasimama, zitatengeneza position ya kama perpendicular na skin surface. Hizi hair zitasimama zitakuwa na uwezo wa kutrap the cold air, kwamba ile cold air itaweza kushikwa isiweze ku reach the skin surface, kwa sababu wakati huo temperature ya binadamu ndani ya mwili itakuwa iko low. Kumbuka ni kipindi cha coldness. Kwa sasa zile coldness, I mean cold air zikiruhusiwa ku reach the skin surface, maana yake zitaweza ku provide au ku increase coldness condition katika mwili wa organism. Kwa kitakachofanyika hapo ni zile cold air zitabe trapped na hizo hair. Kwa zile hair zita trap zile cold air kwa ajili ya kuzuia kwamba zisiweze kufanyaje ku reach the skin surface. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ambayo mwili utakuwa unaweza kufanya hivyo. So, mechanism of sugar regulation in the body. Kiwango cha sukari pia kinahitajika kuwa constant katika mwili wa binadamu. Kikizidi kitakuwa na effect, na nadhani unafahamu kwamba sukari ikizidi kunakuwa na ugonjwa wa kisukari, na pia hata sukari ikipungua kunakuwa na ugonjwa wa kisukari. Sasa hichi kiwango cha sukari lazima kiwe constant katika mwili wa binadamu. Sasa kuna organ ambayo inahusika, na sugar regulation. Hiyo organ inaitwa pancreas.
Hii pancreas inakuwa ni responsible for what? For regulation of sugar in the blood. Maana kiwango cha sukari kinapatikana kwenye damu kwa sababu end product ya sugar inaenda kwenye damu moja kwa moja. Sasa hii pancreas itakapoona kwamba kiwango cha sukari kwenye damu kimeongezeka, kwa maana hiyo lazima kile kiwango cha sukari kipunguzwe ili kuweza kuweka ile constant balancing. Kwa hiyo sasa pancreas ita secrete hormone ambayo inaitwa insulin hormone. Insulin hormone. Hii insulin hormone inakuwa inafanya kazi ya kufanyaje? Kazi ya kuconvert ile kiwango cha sukari ambacho kimezidi kukibadilisha kwenye form nyingine na kwenda kukihifadhi katika ini. Kwa hiyo insulin ita convert what? Glucose sugar kwenda kuwa glycogen. Sasa insulin ina convert the excess glucose in the blood kutengeneza condition nyingine ya sukari ambayo inaitwa glycogen. Sasa hii glycogen inakwenda kuhifadhiwa in the liver, inaenda kuhifadhiwa katika nini? Katika organ nyingine ambayo inaitwa ini. Sasa glycogen inaenda kuhifadhiwa kwenye ini, lakini sasa kuna wakati ambapo kiwango cha sukari kinapungua kwenye damu, maana kwamba tena sukari inahitajika. Kwa hiyo basi hii pancreas ita release tena aina nyingine ya hormone ambayo inaitwa glucagon. Ile glucagon ina convert hii glycogen kwenda kurudi kwa nini? Glucose na kwenda kutumia katika mwili. Kwa hiyo pancreas itatoa hormone, hiyo hormone inaitwa glucagon. Glucagon. Hii glucagon ina convert glycogen kurudi tena kuwa nini? Kuwa glucose. Kwa hiyo kuna process kama hiyo, glucose inakuwa converted kwenda glycogen by using hormone which is called insulin. Pia na glycogen inakuwa converted to glucose by using hormone which is called what? Glucagon. Na hizi hormone mbili, insulin na glucagon, zinatoka katika hii hormone ambayo katika hii organ ambayo inaitwa pancreas organ. Mechanism of maintain water and salt ambayo tunaita osmoregulation. Mechanism ya ku maintain water and salt katika mwili wa binadamu ambao kwa kifupi tunaita osmoregulation. Kwa osmoregulation is the process of maintaining the amount of salt and water in the body. Kwa hiyo ndio inaitwa osmoregulation. Sasa osmoregulation ina take place katika njia mbili, kwamba kuna wakati ambapo maji yanazidi katika damu, maana ile damu inakuwa diluted much, na pia kuna wakati ambapo chumvi inaweza ikazidi sana katika damu, kwa hiyo damu inakuwa more concentrated. Sasa wakati ambapo maybe tunasema water inakuwa imezidi, labda tunakuwa tuna kiwango kikubwa sana cha maji katika damu. Sasa huo wakati ukishazidi hivi, wakati ukishatokea kwamba maji yakishazidi sana kwenye damu, maana damu inapokuwa diluted much, kuna mechanism ambayo mwili unaweza ukafanya kwa ajili ya kudefend hii problem. Moja kati ya mechanism ni hii kwamba kuna tezi ambayo inaitwa pituitary glands. Hii ni master gland. Hii kwa pituitary gland itakapo detect kwamba kiwango cha maji kimeongezeka kwenye damu, pituitary gland itatengeneza hormone ambayo ile hormone inaenda kuconvert, inaenda kufanya reabsorption, kuenda kuincrease reabsorption of water, reabsorption of water. Hii hormone inaitwa kwa kifupi tunaita ADH, ambayo inaitwa antidiuretic hormone. Antidiuretic hormone. Sasa hii antidiuretic hormone ilicho tunaita ADH yenyewe inakuwa released na pituitary glands. Itakapokuwa released na pituitary glands, hii antidiuretic hormone huwa inakwenda katika yote, inaenda katika figo. Kwenye figo ndo kunakuwa na mechanism ya kutengeneza mkojo na vitu vinginevyo. Sasa inapokwenda kwenye figo inakwenda ku increase the process moja ambayo inaitwa reabsorption. Ile reabsorption process huwa inafanyika kwa ajili ya kuabsorb zile required nutrient au required material ambazo zinatakiwa kurudi tena katika mwili. Na moja kati ya hizo required material kuna kuwa na unaweza kukuta kuna protein, salt na vitu vinginevyo. Sasa kwa wakati huo, kwa sababu maji yanakuwa yamepungua, labda yanakuwa yamepungua kwenye kiwango ambacho kinatakiwa. Maji yanakuwa yamepungua kwenye damu, maana yake hii pituitary glands Ita release hii antidiuretic hormone iende kwenye figo kwa ajili ya kufanya process ya reabsorption. Kwamba ile process ya reabsorption maana yake maji yatafyonzwa zaidi katika zile loop of Henle. Zitaenda pale maji yatafyonzwa kwa kiasi kikubwa, then yale maji yatarudishwa kwenye damu. Kama maji yakiwa ya kiwango cha maji kwenye damu kikiwa kidogo, maana yake antidiuretic hormone ndio itakuwa released na pituitary glands kwa ajili ya kwenda kufanya process nzima ya nini, ya reabsorption. Lakini kama maji yakiwa yamezidi, maana yake pituitary glands itasitisha ku release antidiuretic hormone. Maana yake antidiuretic hormone au ADH hormone itakuwa haitakuwa released na pituitary glands. Kwa maana hiyo kwamba ile process ya reabsorption haitatokea, maana yake maji mengi yatatolewa kwa mfumo wa nini, wa mfumo wa mkojo. Na pale ambapo kutakuwepo na kiwango kikubwa cha chumvi, kiwango kikubwa cha chumvi kikiwepo katika damu, kiwango kikubwa cha chumvi kikiwepo katika damu, kuna hormone ambayo inaitwa adrenal hormone. Tuchukulie mfano kama kiwango cha chumvi kikiwa kidogo kwenye damu, kiwango cha chumvi kikiwa kidogo kwenye damu, na kinahitajika inahitajika chumvi iongezwe zaidi. Sasa kiwango cha chumvi kikiwa kidogo, maana yake adrenal glands ita release hormone ambayo inaitwa aldosterone hormone. Hii aldosterone hormone, hii ni hormone ambayo inakuwa ina initiate the mechanism of what, of reabsorption of salt in the what, in the kidney. Kwamba katika figo kunakuwa na process ya reabsorption of what, of required nutrient or required material or required substance. Sasa zile required material ambazo zinapatikana ndani ya figo, ndani ya kidney, zinatakiwa kwa kiwango fulani ziweze kurudi kwenye blood na zingine ziweze kutolewa kama in terms of what, in terms of urine. Sasa pale ambapo ikionekana kuna kiwango kidogo cha chumvi katika mwili, hii adrenal gland ita release hormone ambayo inaitwa aldosterone hormone. Hii aldosterone hormone ita increase the reabsorption of what? Reabsorption of salt katika nini? Katika kidney. Sasa ile salt ambayo itakuwa absorbed itarudishwa tena katika damu. Maana yake itaenda ku neutralize au kuweka ile constant balance of what? Of salt in the blood.